Haya, niko tayari kukupa zile details.
Eh, ndio.
Ulikuwa unazungumzia ajali ya gari. Leo ni tarehe 19
Ndio.
mwezi wa 12 mwaka huu wa 22.
Ndio.
Ilikuwa kama saa 11:15
Ndio.
maeneo ya Mbezi Luguruni.
Ndio. Ndio.
Ni barabara hii, sawa.
Sawa.
Gari ilikuwa na namba za usajili T 438 TDE, aina ya Scania, ni mali ya kampuni moja inaitwa Majinja.
Ndio. Ndio.
Hili basi linafanya safari za Kigoma Dar au Dar Kigoma. Sasa asubuhi ilikuwa linatokea maeneo ya Kibamba,
Ndio.
kwa hiyo linakuja Mbezi. Sasa
Ndio.
ilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Dickson Mbugu,
Ndio.
huyu ni mkazi wa Temboni.
Eh,
Basi hili liliacha njia
ndio.
likavuka tuta
Mm.
natenganisha barabara, likaenda likakita sasa kwenye ukingo wa barabarani pale.
Mm. Ndio. Ndio.
Lilikuwa na abiria 30.
Ndio, asante.
Kati ya abiria 12 walikuwa ni wanaume na 18 ni wanawake.
Ndio.
Hiyo umenielewa?
Ya, nakuelewa.
Sasa baada ya ajali hiyo ikaeka
Mm.
Kwa hiyo abiria 7,
Mm.
unanielewa, ndio ilibainika wameumia kwenye ajali hiyo.
Na nakuelewa. Ndio.
Umenielewa?
Ndio, asante.
Waliumia maeneo ya miguuni, wameumia abiria 7.
Mm.
Ndio, unanielewa?
Nakuelewa.
Na wengine unajua ikitokea ajali kila mtu anasema inawezekana naumiwa. Kila wakicheki kwa daktari anasema wewe mzima, wewe mzima, wewe mzima, wewe mzima, wewe mzima, wewe mzima. Ndio, unanielewa? Hana pathology.
Nakuelewa.
7 ndio walionekana wameumia. Na hao 7 wote wanaweza kuwa discharged pia.
Eh, ndio.
Yaani daktari anasema nyie kaeni hapa niwasikilizie, au sio?
Mm. Eh,
Lakini wanaongea, wanafanya nini?
sawa. Hakuna kifo. Hamna kifo kwenye ajali.
Hakuna kifo.
Ndio. Labda chanzo cha ajali hiyo ni chanzo cha ajali ni nini?
Tumwambie maveko inspector paka walikague gari alafu waone chanzo ni nini.
Mm. Ndio.
Sawa.
Sawa.